Kinara wa CORD Raila Odinga hii leo alipiga kambi katika kaunti ya Meru kuwataka wakazi wajitokeze kwa wingi kusajiliwa kuwa wapiga kura. Nia ikiwa kuiondoa mamlakani serikali ya Jubilee, akidai kuwa imeshindwa kutimiza ahadi ilizotoa kwa Wakenya mwaka 2013.
Sikia ni mgonjwa, sisi tuna dawa.
Aidha, Raila anadai kuwa ana suluhu ya ukosefu wa ajira kwa vijana.
Tumaliza siasa ya kiimla, siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila, siasa ya wizi, na haya yote nataka tumalize.
Naye kiongozi wa chama cha Amani Musalia Mudavadi alielekeza kampeni yake mjini Kitale alikokutana na wajumbe wa chama hicho. Mudavadi amewataka waendeleze kampeni ya kuwataka wakazi wasajiliwe kuwa wapiga kura. Siasa za muungano mkuu wa upinzani zilipewa kipaumbele katika mkutano huu.
Whoever is saying that NASA is an NGO is lost, because the registrar of political parties does not register NGOs. NASA is serious, and that is why they are running around so seriously, like headless chicken.
Kauli hiyo inaungwa mkono na viongozi wa chama cha WIPER waliokuwa na mkutano wa baraza kuu la chama hicho hapa jijini Nairobi.
Tumechukua hatua ya kuweza kutoa pendekezo ya vipi sisi tutawatawala ama tutaendesha ratiba zetu za muungano, vipi tutaweza katika hapo hapo kuwadia ule urais ama mgombea wa urais.
Hata hivyo, wanawaipa wameelezea wasiwasi wao kuhusu matatizo yanayoikumba shughuli ya usajili wa wapiga kura,
ambapo tunajua katika ngome zetu kuna watu ambao hawawezi kusajiliwa kwa vile vifaa havifanyi kazi.
You do not have a credible register, and this one must be dealt with. They themselves have accepted. My last point is, I saw Mbadi talk about registering people in the diaspora. That is a rigging approach, and we must tell him that.
Na baada ya kukamilisha mkutano wa saa nyingi, chama cha WIPER sasa kinaitaka tume ya IEBC kuitisha mkutano wa dharura na washikadau ili kuweza kutafuta suluhu ya matatizo yanayokumba shughuli ya usajili wa wapiga kura. Simon Kigamba, Citizen Nipashe, Nairobi.